Mhandisi Charles Sangweni ni mkurugenzi mkuu wa PURA. PURA ni Petroleum Upstream Regulatory Authority au mamlaka ya udhibiti wa shughuli za utafutaji na uendelezaji wa mafuta na petroli Tanzania. Tuko kwenye maonesho ya Nane Nane ambayo wengi tunafahamu ni maonesho ya bidhaa za kilimo, kwa sababu kazi zetu zina connection ya moja kwa moja na shughuli za kilimo. Sasa katika hilo, cha kwanza kabisa ambacho ninaweza nikawaambia wananchi ni kwamba kwa Tanzania hadi hapa tulipofika tumegundua natural gas. Natural gas ni gesi asilia na gesi yetu ina kiasi kikubwa cha methane. Methane ni element ya kikemikali ambayo hasa ndio natural gas. Methane kwa wale wanaofahamu kemia inakuwa composed na vitu viwili, ina carbon na hydrogen, na hizi hydrogen ziko nne. Kwa hiyo katika utengenezaji au production ya mbolea huwa tunatumia hii methane kuzipata hizo hydrogen ambazo baadaye tunaenda kuziunga na nitrogen kuform ammonia, na hii ammonia inaweza sasa ikafanywa process zaidi ili kupata ammonium sulfate ambayo ni mbolea kwa ajili ya kilimo. Hilo ni la kwanza. Lakini vile vile sisi ndio tunaosimamia miradi mbalimbali ya utafutaji hapa nchini, na utafutaji unahusisha masuala kama shughuli za kuchukua data za mitetemo ambayo tunaita seismic acquisition. Inahusisha masuala ya kuchimba ambapo huwa tunaleta rig ambazo zinachimba visima kwa ajili ya kutafuta hiyo gesi au kutafuta mafuta ambayo ndio hasa lengo letu. Katika shughuli hizi huwa tunakuwa na timu za wataalamu ambazo huwa zinaweka kambi maeneo mbalimbali hasa ya utafutaji. Na hizi timu kama ilivyo kawaida kwa binadamu huwa zinahitaji au wanakuwa na uhitaji wa chakula hasa kipindi kile ambacho wanafanya shughuli zao. Na wenzetu hawa ambao wengi huwa ni wataalamu kutoka nje ya nchi wana standards ya vyakula, mifugo na hata mayai ya kuku ambayo ndio wanaona yanafaa kwa matumizi yao. Kwa hiyo tupo hapa kuwaeleza wakulima, wafugaji plani zetu na miradi yetu ambayo hivi karibuni inakuja. Kama mnavyofahamu nchi yetu sasa hivi iko kwenye maandalizi makubwa ya kuwa na mradi ule wa LNG maeneo ya Lindi, lakini tuna miradi mingine ya uchimbaji ambayo kuanzia mwezi wa 11 itafanyika kule maeneo ya Mtwara. Sasa huko kote kutakuwa na wafanyakazi, kutakuwa na viongozi, kutakuwa na foreigners ambao watakuja na watahitaji kuku, watahitaji mayai ya kuku, watahitaji mchele na bidhaa nyingine ambazo zinatokana na kilimo. Na hili ndio hasa ambalo limetufanya tuje hapa. Lakini pamoja na hayo, kwa upande mwingine wenzetu wa TPDC wana miradi mbalimbali. Na hapa nitagusia sana mradi wa matumizi ya gesi ambayo tumegundua kwenye vyombo vya usafiri. Mradi huu unatumika hasa kwenye magari na kwenye bajaji na maeneo mengine. Na wenzetu wa TPDC wanatoa maelezo zaidi namna gani ambavyo kwa kutumia natural gas unaweza ukawa na unafuu mkubwa ukilinganisha na mafuta kwa sasa. Kwa hiyo tunaona ni njia pekee ambayo mkulima kama anaweza akakonvert gari yake au chombo cha usafiri kutumia hiyo natural gas, atasafirisha mazao yake kwa urahisi zaidi kutoka maeneo mbalimbali kwenda sehemu ya mauzo au kwenda sokoni.
Tupo hapa kuwaeleza wakulima, wafugaji plani zetu na miradi yetu ambayo hivi karibuni inakuja. Kama mnavyofahamu, nchi yetu sasa hivi iko kwenye maandalizi makubwa ya kuwa na mradi ule wa LNG maeneo ya Lindi, lakini tuna miradi mingine ya uchimbaji ambayo kuanzia mwezi wa 11 itafanyika kule maeneo ya Mtwara. Sasa huko kote kutakuwa na wafanyakazi, kutakuwa na viongozi, kutakuwa na foreigners ambao watakuja na watahitaji kuku, watahitaji mayai ya kuku, watahitaji mchele na bidhaa nyingine ambazo zinatokana na kilimo. Na hili ndio hasa ambalo limetufanya tuje hapa. Lakini pamoja na hayo, kwa upande mwingine wenzetu wa TPDC wana miradi mbalimbali. Na hapa nitagusia sana mradi wa matumizi ya gesi ambayo tumegundua kwenye vyombo vya usafiri. Mradi huu unatumika hasa kwenye magari na kwenye bajaji na maeneo mengine.
Na wenzetu wa TPDC wanatoa maelezo zaidi namna gani ambavyo kwa kutumia natural gas unaweza ukawa na unafuu mkubwa ukilinganisha na mafuta kwa sasa. Kwa hiyo tunaona ni njia pekee ambayo mkulima kama anaweza akakonvert gari yake au chombo cha usafiri kutumia hiyo natural gas, atasafirisha mazao yake kwa urahisi zaidi kutoka maeneo mbalimbali kwenda sehemu ya mauzo au kwenda sokoni, na hivyo kumfanya sasa apate faida zaidi kuliko ambavyo kwa sasa anapata kwa kutumia mafuta. Asante sana.
Katika kufikisha hayo maendeleo ambayo
Kwanza niseme wazi kwamba ninayo furaha kubwa na naishukuru sana serikali yetu chini ya Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuwa kinara kwenye swala hili la nishati safi kwa kupikia. Na nishukuru pia na nimefurahi sana kuona kwamba kati ya sources au kati ya vyanzo vya nishati safi ipo natural gas ambayo ni gesi asilia ambayo sisi tumeigundua. Sasa kwa kuwepo hivi vitu viwili, mimi niseme tu faida mojawapo kwa wakulima kwa kutumia nishati safi inaanzia kwenye afya. Tunafahamu kwamba nchi yetu kutokana na hali tulizonazo, wengi wetu tumekuwa tukitumia mkaa kutoka kwenye kuni au kuni zenyewe. Kiafya, moshi unaotokana na vyanzo hivyo unasababisha matatizo makubwa sana, na hii inafanya wakati mwingine hata wakulima wetu na wafugaji wanashindwa kufanya kazi zao kwa ufanisi, na hivyo kupelekea efficiency au ufanisi kuwa chini na hata mazao kuwa hayatoki yanayotakiwa. Lakini vile vile kwa kutumia nishati safi ya kupikia na hasa kwa kutumia vyombo mbalimbali ambavyo vingine tunaona REA wanavitoa na vingine, inasababisha kidogo nao muda wa kukaa jikoni unapungua. Hii inafanya sasa muda nao uwe mwingi kwa mkulima kufanya shughuli zake za ukulima. Lakini kama nilivyosema, kwa kuwepo kwa natural gas tumegundua wenzetu wa TPDC wana miradi mbalimbali ya kutumia gesi hiyo kwenye magari na vyombo vya kusafirishia au kusafiria. Tunaamini wakulima wakiconvert malori yao na magari mengine itawapa unafuu wa kubeba bidhaa yao kutoka mashambani kwenda sokoni na hivyo kupata faida zaidi. Kwa hiyo nitoe wito kwa wananchi, tuunge mkono juhudi za viongozi wetu, tuunge mkono juhudi ya Wizara ya Nishati chini ya Dr. Biteko na viongozi wengine katika kutumia nishati safi na hasa natural gas ambayo imegundulika kwa wingi Tanzania. TPDC kama taasisi ambayo inataka kuhakikisha au inaendelea kuhakikisha gesi hii inawafikia walengwa, inaendelea na miradi mbalimbali. Na sisi kama KURA tunaendelea kutafuta gesi zaidi. Tunaamini kama gesi itapatikana kwa wingi, basi na bei itaendelea kushuka na hivyo kuifanya nishati hii itumike ipasavyo na kuinua kiwango cha maisha ya mwananchi wa kawaida nchini Tanzania. Pia composition yake kemikali ni methane tunaita, na methane ina element inaitwa hydrogen. Kwa hiyo kwenye mbolea hydrogen ni kiungo kikubwa sana. Kwenye viwanda vya mbolea aidha tunatengeneza kwanza ammonia ambayo ni nitrogen na hydrogen ambayo tunaenda kuiunganisha na phosphate ambazo zinatoka mijini au sulfate, ndio unapata ammonium sulfate. Hiyo ni mbolea. Sasa gesi ni bidhaa kubwa sana kwenye kuandaa au kutengeneza mbolea. Na miradi kama hii ya mbolea tumeanza kuifanyia tafiti miaka mingi. Lakini kama unavyofahamu lazima priority iwepo. Tuliona kwanza tutengeneze umeme. Sasa hivi tumepata gesi ya kutosha, tafiti zinaendelea na wenzetu wa TPDC wametuhakikishia kwamba hivi karibuni wanaweza wakaanza kuangalia namna gani watakuwa na kiwanda cha kutengeneza mbolea kwa kutumia gesi yetu. Kama tutatengeneza mbolea, tunaamini availability kwa maana mbolea upatikanaji pamoja na bei itakuwa iko chini, na hivyo kuwafanya wakulima sasa kuweza kutumia mbolea kwenye kilimo kuliko sasa, na hii itaongeza ufanisi na itaongeza productivity, hiyo ni obvious. Lakini kwa upande mwingine gesi hii inatumika kwenye uchomaji, kutengeneza heat. Kuna viwanda ambavyo vinatumia gesi hii kuchemsha mvuke na mvuke unaenda kutumika kuendesha mitambo, maboila.
Yaani maboila.
Yale maji au ule mvuke tunaweza kuutumia kukausha mazao. Badala ya kuwa na vichanja vya kuni ili kukausha mazao au nyama, tutakuwa sasa tunakausha kitaalamu. Kwa hiyo gesi huwezi kuikwepa kwenye kilimo.